Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes bwana, unaambiwa ishu ya Chama ngoma ni nzito, Simba wajibu kibabe, Yanga wakaza. Kivipi klabu ya Young Africans wameweza kukaza kwa kiungo huyu fundi? Hapa namzungumzia Clatous Chama. Wakati huo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kuwajibu kibabe. Niweze kukusii tuweze kubaki na mimi na kuweza kunitegea sikio lako ili niweze kujuza kinaga ubaga kuhusiana na stori nzima ambayo inahusiana na Clatous Chama. Na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na familia ya Spoti Leo, ni kuombe tu uweze kugusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele, unakuwa mwanafamilia wa Spoti Leo kiroho safi kabisa. Imeelezwa kuwa uongozi wa Simba umemalizana na kiungo Clatous Chama kwa kumpa dili la miaka miwili kutokana na kuhitaji huduma ya nyota huyo ambaye anatajwa kuingia kunako rada za watani za wajadi. Hapa nazungumzia Yanga Sport Club. Chama mwenye tuzo ya mchezaji bora kwa msimu 2019 2020 baada ya kufunga mabao mawili na kutoa jumla ya pasi 10, amekuwa bora pia kwa msimu 2020 2021 ambapo ametoa jumla ya pasi 5 na kufunga mabao mawili, jambo ambalo limewafanya Yanga kuingia kwenye sabu za kuitaka saini ya kiungo huyo. Kumekuwa na mvutano mkubwa kuhusu ishu ya Chama kumalizana na Simba kwa kuwa awali habari zilieleza kuwa dau ambalo Simba waliweka mezani lilikuwa ni milioni 150 na Yanga wakaweka dau la milioni 300 kupata saini yake. Sasa kutokana na dau hilo la Yanga kuwa kubwa, limewafanya mabosi wa Simba kuvunja benki na kuweza kupata saini ya kiungo huyo. Nikinukuu taarifa inasema kwamba ule mvutano sasa umekwisha, kwani mabosi wa Simba wamekubali kuongeza mkwanja na kumpa dili la miaka miwili, hivyo Yanga hawataweza kumpata, ilieleza taarifa hiyo. Ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kuwa hakuna mchezaji wa timu hiyo anayeweza kuondoka ikiwa atakuwa kwenye mpango wa timu. Nikiendelea kumnukuu alisema kwamba hakuna mchezaji ambaye anaweza kuondoka ikiwa atakuwa kwenye mpango wa timu na tunamhitaji. Unapomzungumzia Clatous Chama ni mchezaji mkubwa na ana uwezo wake unajulikana. Kusema kwamba aende upande wa pili sijui itakuwaje, lakini hakuna kitu kama hicho, alisema Haji Sei Manara. Sasa Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga, ameweka bayana kuwa wanaheshimu mkataba wa Chama, ila ikitokea wanamhitaji mchezaji atakayependekezwa na kocha hawatashindwa kumpata. Chama kwa siku ya jana alikuwa kwenye majukumu ya timu yake ya taifa ya Zambia, ambapo ilikuwa na mchezo dhidi ya Botswana kwa ajili ya kufuzu AFCON na iliweza kushinda kwa mabao 2-1 uwanja wa Mashujaa. Sasa ni kipi kitajiri mvutano huu kati ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya klabu ya Young Africans katika sakata hili la kunyang'anyana wachezaji, ambapo msimu huu tumeshuhudia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwapokonya klabu ya Yanga nyota wao, hapa namzungumzia Bernard Morrison. Lakini pia tunaona kuna wachezaji ambao walitoka ndani ya klabu ya Young Africans na sasa hivi wako katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunawatazama wachezaji kama Ibrahim Wajibu, yuko goalkeeper Beno Kakolanya, yuko beki Gadiel Michael Mbaga, ambao nyota hawa wote walitokea kunako klabu ya Young Africans na sasa hivi sakata zima limehamia kwa kiungo fundi, hapa namzungumzia Clatous Chama, ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe waliweza kuweka dau la shilingi milioni 150, wakati klabu ya Africans wenyewe wameweza kuweka dau la shilingi milioni 300 ili kuhakikisha wanapata saini ya kiungo huyo. Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kuweza kuwasogezea zile story zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.